Yes. Hello guys. Yes, kama kawaida. I'm back again. Kwa wale hawanitambui, I'm RHAV the presenter. Just want to take this opportunity and wakaribisha hapa to this my channel. This is DJ RHAV Official. Asanteni tena sana kwa wenye wamekuwa wakifollow what has been going on. Mbona si upload vitu? Tumekuwa tukiupload vitu za interviews, tunajua wasee vyenye hali yao iko, life yao imekuwaje, mtu amepitia mambo mingi, then at the end amekuwa mtu successful. So sorry for this, nimekuwa somehow busy, and as earlier I promised to you guys that I'm preparing something great, na so far so good. Yeah, I'm a bit to accomplish, and believe me, something great is coming. Actually, si mnajua hii wasi like I have to come up with something great that attract everyone. Sitaki kuleta hapa vituko vituko. Sitaki niwaletee vituko vituko, so nataka niwaletee kitu mzuri, vitu moto, and nimekuwa nikishughulikia hiyo maneno, yeah, on what you guys that you need to deserve from this channel, and so far so good. Kwanza ni I'm just want to say thank you kwa wenye amekuwa akinisupport, wenye amekuwa akishare all my links to their social medias, status, WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, wherever you have been posting. May God bless you so much. Wewe huja subscribe sahi, please hakikisha umesubscribe. And mimi nimekuwa nikifikiria mambo mingi sana sana, and especially kitu yenye wewe kitakuvutia sana, ati nikiupload kitu, you have to watch it. So sitaki kuleta vituko zangu hapa, hapana. Na si ati interview haikuwa mzuri, because kuna maswali nimekuwa nikiulizwa, like, kwani Rhav, you give up because ya hizo interviews, because kuna wengine wanasema zimekuwa mingi kwa all the social medias, wasi wengi wamefanya mambo na interviews, so hazina ladha, like sijui ziko mambo zimeza zimeteremka. Wengine wanasema like nimekuwa challenge, sijui ati kuna venye mtu anapigwa geta whatever. Okay, I didn't understand all those, but I want to clarify on this, but that I personally I didn't stop because of anything actually. Si ati nilipost kwa sababu ya kitu ama nini. And bado kuna wasee bado walikuwa wananiambia like they are happy, wamekuwa wakilearn something. Unajua mi nasemanga, kenye mimi nimepitia sio wewe umepitia, na mimi nikiitwa hapa nikuje nipeane story yangu ama historia yangu ya life, sio wewe yenye nitapeana, sio yenye wewe utapeana. So in every person he or she has a own story to tell. So si ati nili give up on interviews, na bado kwenye walikuwa wameni request niwafanyie those interviews, but like I didn't respond any, and nimekuwa even a lot of messages actually hata sijafungua through my Instagram huko kwa DJ RHAV KENYA, even kwa Twitter niko na some of the messages sijakuwa nikifungua. So nimekuwa bit busy, kuna vitu nilikuwa nashughulikia, and I promise nitaanza kuzifungua those messages, I will be replying, and interview bado tutafanya. Yeah, I believe me, interview bado tutafanya, nitajaribu juu chini pale nitaweza, ndio at least I want to bring something great and something unique to this channel. Nasikiaga watu wakisema, wasee wakisema sio vizuri kupeana maono yako kama bado hujaanzia. So I don't want to talk more about it. Wengine wanasema, oh, Rhav, now you want it to make it for the like a prank channel. Wengine wanasema like interviews, wengine wanasema like preaching channel, because nimekuwa nikiweka videos za nini, za wasee kutoka za preachers wenye wamekuwa nikileta hapa Mawiko FM. So I want to clarify that so far sijakuja na ile nini, the main cha content yenye niliwaambia nitawaletea. So I'm still on working, and hakuna haja tukimbia hatu, we have no hurry in Africa, ndio wanasemanga no hurry in Africa. So keep watching some of the videos that I have been uploading there, and definitely once I complete, nikimaliza hiyo kitu nashughulikia, I believe you all will be well. Mimi mambo na royal test, wenye alikuwa ananiambia tufanye mambo na royal test, Kadiri, I'm not ready to do that one. So sorry for those that have been requesting to nifanye hiyo mambo na road test, because nimeona some of the messages from the Facebook hapo kwa Rhav Presenter inbox, wengine wanakuwa wananiambia hiyo channel yako ukifanya sijui road test sijui ati itakuwa mzuri. No, personally I don't want to defeat with anyone. So I want to stick with my own and my unique content. So keep subscribing, keep sharing this channel, and once it reaches to 1000 subscribers, I promised you that I will bring something great and something that you won't miss. Hutataka kumiss hiyo any something that I any video that I will be uploading. So thank you so much for those that have been concerned on what is going on, and the reason to that I have been quiet to all that wrong, without coming here, without posting anything. Kama ni za wachungaji naeka mimi hamunioni, so hakuna shida, hakuna kitu imehappen so far, and I'm still preparing to bring something great. So nawapenda sana, keep subscribing and something great is coming. I love you so much, guys. Kama hujaguza hapo notification bell, hakikisha umeguza hapo kwa subscribe. Kuna hako kabell kako hapo, guza hapo, just say all. From there any video that I upload itakuwa kwanza. Wenye wameendelea na kushare, thank you so much. You can follow me on Twitter, by the way, I'm DJ Rhav Official on Twitter, at DJ Rhav Official, on Instagram DJ Rhav Kenya, Facebook Rhav Presenter, and on what, on TikTok Rhav Presenter. Asante sana na ninapenda tena sana, and believe me that I won't bring something that will boost yenye itawabore, by the way. Pana staki. I assure you that I will bring something that will keep attracting you, that will keep entertaining you, and because that is what we want. So bye bye. I love you so much. I'm Rhav the presenter. I'm a DJ Rhav Kenya. Asante.